Kuna hii video ambayo Hanscana aliiweka kwenye peji yake ya Instagram. Hapa inamuonyesha akiwa anatoka kwenye hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe, iko Dodoma. Sasa aliweka tu hii video na hakuandika chochote kile kwenye peji yake. And then kwenye comments hapa Arnelisa kutoka nchini Kenya amekuja, amecomment, ameandika ungempeleka ndugu yako wa Tanzania huko. Hanscana akamjibu kwa kucheka. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, ndugu yake wa Tanzania ni nani? Asilimia kubwa ya mashabiki ambao wamekuja kujibu hapa wanafikiri labda Arnelisa alikuwa anamzungumzia Benpol kwa sababu huyu ndo mtu pekee ambaye alikuwa na mahusiano naye kutoka hapa Tanzania, na sio tu mahusiano, walioana kabisa kwa ndoa, na baadaye ndoa ikaja ikavunjika, na kuachana kwao hakukuwa kwa amani, kwa sababu unakumbuka walifika katika level ya kutumiana mpaka wanasheria. Kumbuka Arnelisa alimtuma wanasheria waje mpige mkwara Benpol aache kumzungumzia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo. So nafikiri mashabiki kama ambavyo wanawaza kwamba yawezekana Arnelisa alikuwa anaweka hii comment akimlenga Benpol, inaweza kuwa ina make sense kwa sababu ya kile ambacho kilitokea baada ya wao kuachana. So kama ni Benpol, kwa nini anamwambia pengine Benpol apelekwe Mirembe? Kuna shida gani? Kwa sababu Benpol sasa hivi kasha move on na maisha yake, ana mwanamke wake mwingine. Arnelisa naye pia ana mahusiano mengine. I don't know ni nini ambacho Arnelisa anajaribu kuportray hapa kwa hii comment yake ambayo ameiweka kwenye hii video ya Hanscana, au sio? Nitasoma replies chache ambazo zimepita so far. Huyu mwingine amecomment ameandika, kwa hiyo unamlenga Benpol ama watu wengine wanamtag Benpol, Benpol, Benpol na nini. So asilimia kubwa kama nilivyokueleza, watu wengi wanafikiri Arnelisa ni kama ana throw shades ama anatupa madongo kwa Benpol. Na kama anafanya hivyo ni kwa sababu gani? Maybe sisi hatujui, lakini so far kwa kile kinachoonekana, kila mtu ana maisha yake, kila mtu amesha move on. Why he comment sasa? Ni swali ambalo nafikiri jibu analo Arnelisa mwenyewe. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We've got